Naitwa Silas Nduligu Said, ni captain kutoka ya Linguistic and Arabic, maarufu inajulikana kama DOLA, make ndo idara kubwa hapa chuoni. Leo nahisi tumefanya mazoezi ya kuevaluate timu yetu na timu iko vizuri kabisa, japokuwa kuna matatizo kidogo, makosa madogo madogo ambao tunategemea kesho inshallah tutakuwa timu iko vizuri kabisa kuingia uwanjani. Wapinzani wetu stafu nahisi ni watu wepesi sana, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna kikosi cha staff ambao kinaonekana kututisha sisi zaidi ya kuona na watu tu hapo ambao ni walimu sio wachezaji. Kwa hiyo tutakutana nao uwanjani ambao sio sehemu yao, tutawaadhibu kwa mujibu watakavyokuja. Kwa kuwa mchezo ni mchezo, tunautazama kwamba tunaweza tukapata matokeo au kukosa au tuka draw, yote inawezekana kwa sababu ni mchezo. Na kiufupi sisi kwa kulingana na tulivyojiandaa, mchezo kwetu ni mzuri sana sababu tuna mazoezi ya kutosha, tumefanya mazoezi na timu tumeiandaa vizuri. Kwa hamasa kwa kambi yangu, afisa habari yuko vizuri, nahisi hakuna kitakachoharibika na tumeandaa wahamasishaji wengine zaidi ndani ya wanafunzi. Kwa hiyo kwa ujumla hamasa ni nzuri sana, wanafunzi wako na mori ya kuhudhuria uwanjani kesho, lakini pia kuona timu yao inashinda ya DOLA. Kwa hiyo hakuna kitakachoharibika, na niwaambie tu, ingekuwa chuo kinaruhusu kesho hapa ingepigwa ngoma asilia hapa kuonesha usanaa yetu ilivyo, na hiyo waje wajionee wa sanaa yao ilivyo bora kwa upande wa michezo. Tusiwe tu na ubora katika upande wa mambo mengine, na kwenye mchezo tuko vizuri. Kwa hiyo nawaalika wana SUMAIT tujitokeze kwa wingi, tujitokeze kwa wingi kesho uwanjani saa 9 ikiwezekana, ili saa 10 mechi inapoanza wawepo wengi kwa wingi, ili wajionee burudani ambayo litakuwepo. Naamini staff nao sio wabaya sana, kwa sababu ndo afisa michezo, afisa michezo wa chuo yupo kule na ndo mwanahabari mkuu. Kwa hiyo sitegemei kwamba kutakuwa na timu mbaya. Kwa kweli burudani la kutosha, na wanachuo na walimu na wadau wote wa chuo chetu kwa ujumla waje waone burudani ambayo itatolewa jana.
Weka ndani Hamid Ahmed, Captain Yahya Rajab.